Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, taarifa kwa vyombo vya habari, Oktoba 30 mwaka 2024. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Dr. Leonard Douglatus Akwilapo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Dr. Akwilapo ni katibu mkuu mstaafu, anachukua nafasi ya Profesa Penina Mlama ambaye amemaliza muda wake. Profesa Zakaria Babubu Mganilwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Usimamizi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Profesa Mganilwa ni mdhahili mwandamizi Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Anachukua nafasi ya Dr. Naomi Katunzi ambaye amemaliza muda wake. Dr. Mwamini Madhebehi Tuli ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Taasisi ya Uhasibu Arusha IAA. Dr. Tuli ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Mhandisi Dr. Richard Joseph Masika ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Mhandisi Dr. Masika anachukua nafasi ya Profesa Henry Maho ambaye amemaliza muda wake. Balozi Salome Thadaus Sijaona ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Ardhi. Balozi Sijaona ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Profesa Joseph Nicolao Otieno ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Profesa Otieno ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Anachukua nafasi ya Profesa Hamisi Malebo ambaye amemaliza muda wake. Bi Janet Ruben Lekashingo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Madini. Bi Lekashingo alikuwa kamishna wa Tume ya Madini. Anachukua nafasi ya Profesa Idris Kikula ambaye amemaliza muda wake. Lakini pia Asha Dach Mbaruk ameteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya magazeti Tanzania TSN. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mbaruk alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Na Bi Mariam Salehe Mgaya ameteuliwa kuwa katibu mtendaji wa Taasisi ya Uhamasishaji Uwazi na Uwajibikaji kwenye Rasilimali Madini, Mafuta na Gesi Asilia. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mgaya alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Imetolewa na Sharifa B. Nyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: